Alikwenda kumtembelea binamu yake Elizabeti ili kuthibitisha kile alichoambiwa na malaika Gabrieli, lakini hasa kwa ajili ya kumpa Elizabeti msaada aliyohitaji. Alikuwa ni bibi wa umri mkubwa, na hivi kuwa na ujauzito ilikuwa ni changamoto. Kuwa bibi wa zaidi ya miaka 80. Kumbe Maria anasukumwa na moyo huo wa upendo, moyo wa huruma, moyo wa kimisionari kwenda kumtazama na kuhudumia Elizabeti. Elizabeti alikuwa anakaribia kumzaa Yohane Mbatizaji. Tendo la kukutana hao binamu wawili lilisababisha neema tele kumiminika na unabii kutamkwa. Elizabeti alimkaribisha binamu yake kijana kabisa kama mama wa Bwana wake. Yohane kabla hajazaliwa aliruka tumboni mwa mamaye akionyesha furaha ya kukutana na Masiha. Maria anaimba wimbo wake wa shukrani, Magnificat, tumeisikia katika Injili ya leo. Ndugu zangu, katika sikukuu hii tunaona kuwa uwepo wa Kristo kati yetu unayapa maana maisha yetu ya Kikristo na unatujaza furaha. Wote tunaalikwa kutambua lengo la maisha ya Kikristo na chimbuko la furaha ya kweli ya Mkristo. Kumpa Yesu nafasi katika maisha yetu kuna furaha. Katika maisha yetu tunapaswa kuhisi uwepo wa Kristo katika ndugu zetu. Elizabeti alitambua uwepo wa Yesu ndani ya Maria siku ile Maria alipomsalimia. Ziara ya Mama Maria kwa Elizabeti inawafanya hawa mama wawili waufurahie upendo wa Mungu, upendo shirikishi. Mungu anatutuma kila wakati tuwapende ndugu zetu, jirani zetu, tuwahudumie, tuwasaidie. Salamu ya Elizabeti kwa Maria inaonyesha jinsi Roho Mtakatifu alivyomwezesha kutambua nani aliyemtembelea. Si mwingine, sanduku la Agano Jipya, Mama Maria yupo nyumbani kwake. Maisha yetu ya Kikristo yanapaswa kuwafanya ndugu zetu wamtambue Kristo ndani yetu. Haikumchukua muda Elizabeti kutambua uwepo wa Yesu ndani ya Maria. Kwa sababu gani? Upendo alioonyesha Maria wa kweli katika kufanya safari ndefu na ya changamoto na ya hatari kwenda kumsaidia Elizabeti, pamoja na utulivu na furaha yake ya kina, ilimfunulia uwepo wa Mungu ndani yake. Hazina kubwa kupita yote ambayo Mkristo anaimiliki ni uwepo wa Yesu ndani yake kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Lakini hazina hii inapaswa kushirikishwa. Tunapaswa kuwa kama kioo, tuakisi upendo wa Mungu katika mioyo ya ndugu zetu. Mungu anatutumia kama vyombo vya kupeleka upendo kwa wenzetu. Unyofu wa maisha yetu na upendo wa kindugu vinaweza kutusaidia kutambua uwepo wa Kristo ndani yetu. Mkipendana ninyi kwa ninyi, kila mtu atajua kuwa ninyi ni wafuasi wangu. Ndugu zangu, safari ya Bikira Maria kwenda kumtembelea Elizabeti inatukumbusha wajibu wetu wa kimisionari. Baada ya kubatizwa, tunatumwa kila wakati kwenda kuwahudumia ndugu zetu, tukianzia kwenye familia zetu, kwenye jumuiya zetu na kwenye jamii ambako tunaishi na watu mbalimbali. Na hivi tufanye bidii tutimize wajibu huo mkubwa, kuhudumia katika upendo na huruma. Roho hii ilimsukuma Bikira Maria kwenda kumtazama na kumhudumia ndugu yake Elizabeti. Alikaa naye mpaka alipojifungua.
Ili basi aweze kumwangalia kwa karibu. Alifunga nyumba yake haraka haraka, wala kujiuliza mara mbili. Baada ya kupata habari hiyo akaondoka. Wakati fulani tunakuwa wazito tunaposikia wenzetu wanaumwa, wenzetu wamefiwa, kwenda kuwapa faraja. Tunajivutavuta, mara nifanye hiki, mara nifanye hiki. Bikira Maria kuangalia yote hayo, kaacha shughuli zake, akaenda kwa haraka. Kumbe katika sikukuu hii, ndugu zangu, ya shirika letu katika jimbo letu kuu la Mbeya, tuungane na shirika hili kuadhimisha sherehe ya shirika. Katika sherehe hii tunamshukuru Mungu kwa sababu masista wetu 13 wanaadhimisha jubilei, wanne jubilei ya miaka 50 na 9 jubilei ya miaka 25. Hawa ni mashujaa wetu siku ya leo, na hivi tunamshukuru Mungu pamoja nao kwa kufikia hatua hii. Wapendwa masista wa Jubilati, tunaungana nanyi kumshukuru Mungu kwa kuifikia siku hii ya leo. Mmevipiga vita, imani mmeilinda, lakini safari na mwendo bado vinaendelea, biashara bado ni mbichi. Mbele yenu kuna maisha na miaka mingine inawasubiri. Neema ya Mungu inaendelea kufanya kazi, na hivi tunawaombea afya njema na miaka mingine. Sherehe ya jubilei yenu iwe fursa kwenu kutafakari yaliyopita kwa moyo wa shukurani, kuyaishi ya sasa kwa moyo wa hamasa na kuyakumbatia ya mbeleni kwa moyo wa matumaini. Tumieni nafasi hii ya jubilei yenu kama kituo cha mapumziko ili kukusanya nguvu mpya za kuwawezesha kuendelea mbele na safari yenu ya maisha ya utawa. Mwendelee kulitumikia Jimbo Kuu la Mbeya na shirika lenu kwa mapendo, kwa kutimiza wajibu zenu mbalimbali ambazo mmeaminiwa na shirika na jimbo kwa moyo mkunjufu, moyo wa kujituma. Mwendelee kuwajali na kuwapenda watawa wenzenu. Endeleeni kuwahudumia kwa mapendo waamini walei bila ubaguzi katika jumuiya mbalimbali mnapoishi na kufanya kazi. Zingatieni daima wajibu zenu za kitawa. Sasa safari mpya inaanza kufikia miaka 50 kwa wale tunaoadhimisha leo miaka 25, na mama zangu, bibi zangu wa miaka 50, basi safari inaanza tena kufikia miaka 75. Mungu mpaji wa yote awabariki na kuwalinda siku zote. Jimbo Kuu la Mbeya na shirika la Bikira Maria Malkia wa Mitume ya Mbeya tunaona fahari juu yenu. Jubilei maana yake furaha. Tumeambiwa katika somo letu la kwanza tufurahi kwa sababu leo ni siku ya